Itakuwa mazuri. Sasa tuangazie taarifa ya Kakamega Homeboyz, kombe la Mozzart Bet ambalo fainali itafanyika hapo kesho mwendo wa saa 9 ugani Nyayo, Nairobi. Ni kwamba Kakamega Homeboyz imejiandaa vilivyo, imefanya mazoezi yake ya mwisho hii leo hapa Nairobi kwa ajili ya fainali hiyo hapo kesho, ambapo kocha Patrick Odhiambo nadhani amesema kwamba yupo tayari kabisa kwa fainali hiyo ambayo itakuwa ni ya kukata na shoka.
Performance yetu haijakuwa nzuri vile na pia haijakuwa mbaya vile. Yaani tumekuwa 50-50 sana sana. Ukiangalia inconsistency imekuwa ikitukabidhi sana. Ukiangalia kama mechi yetu ya mwisho dhidi ya Bidco hatukucheza vizuri, wachezaji wengi walikuwa vizuri, wengi walikuwa na majeruhi na wengine walikuwa na domestic problems. Unaona, so hawakuwepo, lakini despite wale walikuwepo hawakuperform vizuri. So ukiangalia mechi mingi hatuna consistency, hatushindi mechi mbili, tatu, nne kwa mara moja, unaona. So hiyo ni wasiwasi inanipa kama coach kwa timu yetu. Tupo vizuri, tumejiandaa vizuri na bado tunazidi kujiandaa despite kuna wachezaji wetu wale muhimu ambao si wategemea sana katika timu hawapo, lakini wale wapo watatuwakilisha vizuri. Tumejipanga vizuri, maanake ukiangalia ndio mwisho sasa, ligi ishaisha na ndio mechi ya mwisho. So tumejipanga vizuri, tunajua nini yao, mapungufu yao, tunajua ubora wao mahali upo na tumefanya kazi. That's through communication. Tumekuwa na a lot of talks kama timu, tumekuwa na a lot of maybe activities tunafanya pamoja kwa muda mrefu, na pia ile kuongea nao kibinafsi moja kwa moja, nadhani imeinua sana spirit ya wachezaji sana, na ile tu basi na kuamini mradi ni mchezaji yuko kwa timu, unamwelekeza na unamwamini, unampa uhuru. Muhimu sana, muhimu sana ndio na ni kitu tumechukua muda mrefu sana katika kuwatengeza kisaikolojia, wakuwe na utulivu katika mechi, wakuwe free, waweze kujiexpress fully, waonyeshe ubora wao.
Kocha Patrick Odhiambo anazungumzia kuamini wachezaji. Simba wa Tusker Robert Matano vilevile amezungumza kuhusu timu yake, amezungumzia kikosi chake na anasema kwamba amekosa ligi kuu ya Premier FKF. Atakosa hii mara hii kweli?
Tena piga jamaa, piga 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 hizo. Kick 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 kick. Faster kidogo, faster faster faster. Faster faster. Faster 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 faster. Faster, he's running, he's running.
Tomorrow, how you plan yourself and how you motivate your players, how you control your player, how you put them the clear mind that from day one we play to win. And winning is about getting the trophy. So every player in that field, he knows what he wants, what he expects, and how he can motivate himself to play in high level and also win the matches. And winning matches, then you win more matches, you get what you want. So the players are ready mentally. So you have to prepare players. You have to educate them that every day is a winning day. There's no way we'll play friendly or league game or what. Every training is a final thing. We do training, we finish the final. We play the game, we finish the final. We go for everything we do, to us is a final. So to me, myself, I do things to finish and I finish well. And those are my players, they got that my philosophy from me. So they are always the winners because they play to win. They train to play and win. Every team is ready for any team. But the end, it will tell. But we have not beaten an easy team. Wherever we've been, the game we played, we've been playing hard games throughout. Plus even Homeboyz itself, we know them. Yeah, but you cannot win an easy match. Always win a hard game.
Simba pia anajua kwamba si rahisi, itakuwa ni fainali ya kukata na shoka. Amesema wazi kwamba hachezi na timu.